Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tafsiri ya Quran, na tafsiri yetu itakuwa tumeanza na Suratul Fatiha. Jambo la kwanza tutakaoanza nayo ni jina la hii sura. Kila mmoja anajua baina yetu kwamba Suratul Fatiha inaitwa hivyo kwamba ni sura ya kwanza, lakini hii sura ina majina zaidi ya hayo. Hilo ni sura yenye aya 7. Ni jambo muhimu kulifahamu. Ndio maana utaona utaisoma Suratul Fatiha, lakini itakuwa ulikuwa huijui kabisa, au ulikuwa unaijua lakini kuna mambo ambayo bila shaka utaongeza kidogo. Jina la kwanza ni Fatihatul Kitab. Kwa nini ni Fatihatul Kitab? Ukisema Al-Fatiha manake ndio yenye kufungua Qur'an. Manake imeitwa Al-Fatiha kwa sababu ndio ambayo inafungua kuisoma Qur'an. Unapoisoma hii ndio sura, kama ni sura ya mwanzo. Pia imeitwa Ummul Kitab. Mara nyingi Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa akiita Ummul Kitab. Kwa nini Ummu? Maana yake ndio asili. Ummu kitu, ummu ni asili, mwanzo au chanzo. Mama akaitwa ummu kwa sababu ndio anaonekana ni nini? Ni chanzo cha nani? Cha mtoto. Pamoja kwamba baba yupo, lakini mama ni ummu kwa sababu ya kule kwamba anatengenezeka kutokana na yeye. Kama mji wa Maka umeitwa Ummul Qura. Kwa nini umeitwa Ummul Qura? Ndio asili ya miji yote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuiumba hii ardhi, kuitandika, mahala pa kwanza palipotandikwa ni pale kwenye Al-Kaaba, ilipo Al-Kaaba. Ile ardhi ya Al-Kaaba ndio sehemu ya kwanza ilipotandikiwa ardhi. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaitandika. Sasa sehemu ya kwanza kabisa kutandikwa ardhi ni pale. Kwa sababu ndio pale kwamba nchi zote, miji yote inatokana na pale. Sababu pale pako Maka, mji wa Maka katika moja ya majina yake ikaitwa Ummul Qura. Sasa Suratul Fatiha nayo katika majina yake pia ni Ummul Kitab. Ummul Kitab kwa sababu Qur'ani nzima imekusanywa ndani ya Suratul Fatiha. Tena Suratul Fatiha ni kama mukhtasari wa yote ambayo utayasoma katika Qur'ani yako kwenye Suratul Fatiha. Bila shaka hiyo Suratul Fatiha hii ni moja ya hikma iliyopelekea kwamba Suratul Fatiha iwe ni nguzo katika swala. Kama utaikosa Suratul Fatiha, swala haiswihi. Moja ya sababu Suratul Fatiha ni Ummul Kitab, ni jina la pili hilo. Jina la tatu Suratul Fatiha ni Suratus Swala. Jina la tatu inaitwa Swala, Suratu As-Swala ni jina katika majina ya Suratul Fatiha. Na kwa nini hivyo? Kwa sababu ni nguzo katika nguzo za swala, na ndio nguzo kubwa ya swala. Swala haiswihi bila hiyo. Pia imeitwa As-Sab'ul Mathani. Suratul Fatiha jina lake ni As-Sab'ul Mathani. Ina aya 7, na pia jina la sita ni sura, jina la tano Suratul Hamdi. Kwa nini? Kwa sababu inaanza kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu. Suratul Hamdi. Pia inaitwa Suratul Shifa.
Shifa ni ponyo. Surati al-Fatiha imethibiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana ambaye aling'atwa na nge akasomewa Surati al-Fatiha na yale maumivu yakapotea. Kwa hiyo ni sura ambayo huitwa pia Suratu Shifa. Wanawazuoni wameita Suratu Shifa. Pia ni Suratu Ruqya, pia inaitwa Ar-Ruqya. Ruqya ni zinguo. Ha? Ni zinguo, kumzingua mtu, kumwagua mtu ni ruqya. Pia imeitwa Suratul Kanz. Kanz. Kwa hiyo tunapoisoma Suratul Fatiha, taarifu ya kwanza kabisa ni jina, kwamba lazima ujue kwamba jina lake ni lipi. Usiishie tu kwamba usema hii inaitwa Suratul Fatiha. Hapana. Sasa kushuka kwake imeshukaje? Hii ndio sura ambayo ni sura ya Maka na pia ni sura ya Madina. Ina hali zote mbili, ni sura ya Maka alafu ni sura ya Madina. Ni vipi? Iliposhuka Maka ilikuwa ni kwa ajili ya swala, nguzo katika swala. Lakini ikaja sasa surati ikawa ni sura ya Madina, kwa maana ni sura kama sura nyingine zinavyoshuka sasa, nayo ni kuonyesha utukufu tu wa hii sura, ndio maana ikashuka tena Madina. Ni sura ambayo ina mambo mengi sana, na labda katika kushuka kwake, ambayo ndio pointi yetu ya pili. Pointi ya kwanza ni jina, pointi ya pili ushukaji wake. Ushukaji wake anahadithia Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajhahu, anafahamika kwamba huyu ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo ni mtoto wa kulelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo ni mdogo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali bin Abi Talib ana hali tatu mbele ya nani? Ana nafasi tatu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mtoto wa kulelewa kwa vipi? Ni kwamba kulikuwa na hali ngumu sana katika mji wa Maka kwa wakati huo. Sayyidina Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea Al-Abbas ambaye ni babake mkubwa, akamwambia, bwana, tuwapunguzie hawa wazee mzigo wa hali ni ngumu. Mimi nitamchukua Ali, na unaonaje ukimchukua Hamza? Hamza akalelewa na Al-Abbas bin Abdul Muttalib ambaye huyu ni mdogo wake. Ni mdogo wake, japo sio mdogo wake kwa baba mmoja mama mmoja. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo hawa wamelelewa na nani? Ndio huyu kwamba twamuita Saidina Ali ni mtoto wa Mtume kwa malezi, mtoto wa kulelewa. Lakini mdogo wake kwa sababu ni mtoto wa kaka, wa baba yake mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babake Mtume ndio mdogo kuliko wote katika wazee wake, ndio wa mwisho. Kwa hiyo kila atakayetajwa babake mwingine Mtume atakuwa ni baba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hao ni Abu Talib ambaye ni baba yake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Pamoja na kwamba huyo Abu Talib pia ni katika watu waliomlea Mtume Muhammad baada ya kufa Abdul Muttalib, ambaye ndo aliyemlea baada ya baba yake Mtume kufa. Baadaye alikuja akalelewa na huyu baba yake Sayyidina Ali bin Abi Talib ambaye ni Abu Talib. Kwa hiyo kwa sura hiyo Ali ambaye ndo anahadithia habari hii ya kushuka sura hii ni mtu wa karibu kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mdogo wake kwa baba mkubwa, na yafahamika kwamba wazee wa Mtume ukichanganya wanawake na wanaume jumla walikuwa 18, wanaume 12, wanawake walikuwa ni 6, maarufu nafahamika. Lakini la tatu tulisema Ali ni mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, yafahamika ndiye aliyemuoa Fatima. Kwa hiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib anasema mwanzoni wa kushuka hii sura ni kwamba Mtume kila wakati alikuwa akisikia sauti ikimwita ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, kila kigeuka haoni chochote. Ndio mwanzo wa kushuka hiyo. Na ilikuwa kwa sababu ni sauti nzito. Najua sauti sio ya binadamu, ni sauti nzito, ni sauti ya malaika hiyo Jibril alayhi salam. Itakuwa tu lazima kutakuwa na tisho. Unajua usichokizoea kinatisha hata kama ni kidogo, ndivyo sivyo? Akiingia hapa mtu mfupi kuliko hii simu yangu, watu wote watakimbia hapa, pamoja kwamba ni mdogo, si ndivyo? Kwa sababu hujazoea kumuona machoni, hujazoea kuona kitu kama hicho kwenye macho yako. Kwa hiyo sauti iliyokuwa akisikia ni sauti ambayo hajawahi kuisikia, ikimwita ya Muhammad, ya Muhammad. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rasulan bashira, kana Muhammadu rasulan bashira, alikuwa yeye ni mtume, lakini alikuwa ni mtu pia. Sasa akawa na hofu kama binadamu mwingine, akawa anakimbia kuisikia ile sauti. Kwa ufupi, sura hii bila kwenda mbali sana iliendelea, alikuwa anaendelea kusikia ile ya Muhammad, ya Muhammad, mpaka akaambiwa qul alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, mpaka surati al-Fatiha ikashuka. Hivyo ndio namna ambavyo kwa ufupi sana suratul Fatiha, ufupi ambao hautosahaulika, suratul Fatiha ilivyoshuka, Mwenyezi Mungu alivyoileta. Ama kwa idadi, jambo la tatu muhimu katika sura, unatakiwa pia kusoma idadi, unatakiwa kusoma jina la sura, watakiwa asbabu nuzul, ndio tafsiri inavyokwenda, sababu ya kushuka hiyo sura. Alafu tatu uje idadi. Katika idadi ya sura hii ni sura ya 5 kushuka. Katika idadi ya sura zote zilizoshuka 114 ni sura ya 5 kwa kushuka, kwa mpangilio wa kushuka. Lakini walillahi alhamdu ndio sura ya kwanza kwa mpangilio wa msahafu. Aya ya kwanza ya sura hii kwa mujibu wa madhhabi manne haya, kwa upande wa Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, bismillahi ni aya, ni moja katika aya za surati al-Fatiha. Madhhabu ya nani? Imam Shafi'i rahmatullah alayhi. Kwa maana kwa mujibu wa Imam Shafi, ukiacha kusoma surati al-Fatiha, ukiacha kusema bismillahi wakati unaswali, ukaanza kusema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ukaendelea, lakini hukuanza na bismillah, swala yako haiswihi, kwa sababu hujaisoma surati al-Fatiha. Kwa nini? Kwa sababu bismillah ni moja katika aya za surati al-Fatiha. Ama madhhabu ya Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, bismillah ni aya katika kila sura. Bismillah ni aya katika kila sura. Tofauti ni nini? Tofauti tu ni kwamba kwa Abu Hanifa sio wajibu kuisoma bismillahi pamoja na alhamdu, sio wajibu. Yani kwa madhhabu ya Imamu Abu Hanifa, hata kama utaiacha kuisoma hakuna ubaya, swala yako itakuwa imeswihi kama ukitaallaq na madhhab ya Imamu Abu Hanifa. Isipokuwa ama kufahamu bismillah ni aya si aya. Kwa Abu Hanifa bismillah ni aya katika surati al-Fatiha, na sio tu katika surati al-Fatiha, ni aya katika kila sura, na kazi yake ni kuitenganisha sura, ni kuleta mtenganisho wa sura kwa upande wa Abu Hanifa. Mabwana, tuko pamoja. Kwa madhhabu ya Imamu Malik, bismillah sio aya katika surati al-Fatiha wala katika sura yoyote katika Qur'an. Huyu katofautiana na Imamu Shafi'i na pia katofautiana na Imamu Abu Hanifa kusema kwamba bismillahi ni aya katika sura yoyote ile katika Qur'an. Na Malikia, hawa watu wa Imamu Malik, wao hawaisomi kabisa bismillahi pamoja na alhamdu, si kwa siri wala sio kwa dhahiri. Ama kwa madhhab ya Imamu Ahmad bin Hanbal, yeye ameendana na Imamu nani? Imam Shafi. Huyu ameendana moja kwa moja na Abu Hanifa kwamba bismillahi ni aya katika surati al-Fatiha na katika sura yoyote katika Qur'an, bismillahi ni aya na ni wajibu kuisoma bismillah kwa Imamu Hanbal pamoja na surati al-Fatiha, lakini kwa siri. Tunakwenda pamoja ha? Kwa sura hiyo utaona hakuna haja ya kugombana kwamba kusoma bismillah kutosoma, ni kujua tu kwamba wewe unaitaka kusoma bismillah ni madhhabi gani, umetaallak, umependelea madhhabu gani. Kama ni ya Imamu Shafi, bismillah inasomwa na kwa sauti, hakuna ugomvi. La, wewe ni Abu Hanifa, ukitaka isome bismillah, usipotaka usiisome, ni khiari yako, ni mubaha. Lakini kama ni madhhabu ya Hanabila, bismillahi ni lazima isome pamoja na surati al-Fatiha, ila tu usisome kwa sauti kwa Hanabila. Kwa hiyo utaona viongozi wetu hawa hakuna ikhtilafu kubwa. Kwa hiyo tunachoondoka nacho hapa sisi ni kwamba bismillahi ni aya. Kwa nini? Kwa sababu madhahibi yote matatu, madhhabu ya Imamu Shafi rahmatullah alayh, madhhabu ya Abu Hanifa rahmatullahi alayh, madhhabu ya Imamu Hanbal rahmatullahi alayh, wote hawa watatu wanakubali kwamba bismillahi ni aya katika surati al-Fatiha. Wengine wakasema ukimtoa Imamu Shafi katika hao tuliowataja watatu, wawili Abu Hanifa na Imamu Hanbali, ni kwamba ni aya katika kila sura. Lakini katika hawa watatu sasa wanaosema bismillah ni wajibu kuisoma, wawili wamesema ni wajibu kuisoma, ambaye ni nani? Imamu Shafi rahmatullahi alayhi na Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa maana hiyo kuisoma bismillah ni wajibu. Sasa hapo kwamba ni kwa siri au sio kwa siri, kwa sababu imezidi watu wawili, imezidi watu watatu, tutachukua fungu ambalo lina watu wengi zaidi. Ni kwa kuisoma bismillah ni wajibu katika Qur'an, katika pamoja na surati al-Fatiha, usije ukaiacha. Ima umeisoma kwa siri au umeisoma kwa dhahiri, lakini usiache.
Imamu Malik wanasema sio aya na wala sio aya katika surati al-Fatiha wala sio aya katika sura yoyote. Hawa ni Malikia. Lakini tazama hapo Hanabila, Hanafia, Shafiia wote wanasema kwamba ni aya. Tunakwenda pamoja. Sasa Bismillahir Rahmanir Rahim tumeionyesha kwa namna gani, kwa vipi tutaifanya Surati al-Fatiha ina aya 7. Njia tumezionyesha kwa kutumia madhahibil arba, njia tumezionyesha. Kwa kama njia tumeonyesha, twaichukua hii ya Imamu Ahmad bin Hanbal na tunaichukua hii ya Imamu Shafi'i rahmatullah alayh kwamba bismillahi ni aya katika sura, sawa eh? Katika surati al-Fatiha bismillahi ni aya. Kwa hiyo aya ya kwanza ni bismillahi arrahmani arrahim, na bismillahi arrahmani arrahim ni kwa jina. Be wamekhtalifiana sana kwenye hiyo be. Wengine wakasema be hii ni ya taalili, ni kwa ajili. Maana be zenyewe zina maana ngapi? 14 kwa mujibu wa Jami'u Durusi Lughati al-Arabia, lakini kwa mujibu wa Mughni Labib 14 na Jami'u Durusi Lughati al-Arabia 13. Tumesema kila watu tawapa mashrabi yao, umefahamu? Hizi be jumla yake maana zake ziko 13 mpaka 14. Wengi sana hawajazidi hapo kwenye 13, 14. Moja ya maana ya be katika bismillah wameita kwamba ni bau ya taalili, kwa ajili. Wengine wakasema hiyo ni kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu. Lakini wakasema hiyo be ni ya isti'ana. Isti'ana kwa maana ni ya tabarruk, kutabarruku na jina la Mungu. Na nini tabarruk? Ni tafaul. Kwa maana tafaul moja maana yake ni talab, nataka baraka. Tabarruk, tabarruka, kutaka baraka. Katika moja maana zile za tafaala, moja wapo ni talab. Kwa hiyo moja ya maana ya be, kuna aliyepita kwamba ile be katika bismillah ni be ya isti'ana. Kama ni be ya isti'ana, maana yake itakuwa ni kutabarruk na jina la Mungu, kutafuta baraka kwa kutumia jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kutafuta baraka kutumia jina la Allah na kutafuta baraka kwa kutumia dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake bismillah, watafuta baraka kwa Mungu kwa kutumia dhati ya Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo ambalo ni mutafaqun alayh. Kutafuta baraka ni jambo ambalo halipingwi. Watu wote, hata wanaopewa mtu ambaye hataki baraka au anayetaka baraka, wamekubaliana kwamba kutaka baraka kwa dhati ya Mwenyezi Mungu hakuna mushkil. Tunakwenda pamoja eh. Kwa sababu bismillahi ni kwamba ni kwa kutabaruku na jina la Allah kwa wale walioifasiri hiyo be ni be ya isti'ana. Darasa tuko pamoja? Lakini kuna wengine wamekwenda kwamba hiyo be ni ya sababia. Ukienda kwa sababia ni kwamba utakuwa umekadiria kitendo kilichoachwa. Kuna kitendo kilichoachwa kwamba aqra'u bismillah, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya jina la Allah. Pia wengine wanasema hata ukiweka ni ya isti'ana, ukiweka ya nini, pia utakuwa umekadiria kitendo kilichoachwa kwamba nasoma kwa kutumia jina la Mungu. Sasa sema ukinywa maji unasema bismillahi rahmanir rahim. Sasa kwa nini useme bismillah?
Maana yake nini? Kwamba ninakunywa maji, ashrabu hadha almaa bismillah, nakunywa maji haya kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kiasi ukitaka kutoka mahala ukaenda, kwamba ukisema bismillah ni kwamba akhruju ila mauswali kadhaa bismillah, natoka kwenda mahala fulani napokusudia kupafika kwa jina la Mungu. Kwa hiyo utaona kwa vyovyote kuna kitendo ambacho kimefanyaje? Kimekadiriwa, kimeachwa, unakikadiria kitendo chochote utakachofanya. Ukivaa kofia utasema bismillah, manake albasu qalansuwata bismillah, na navaa kofia kwa jina la Mungu. Ina maana bismillah ni kwa kila kile ambacho utakachofanya uanze na bismillah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi anatuambia kwamba chochote ambacho kimeanzwa bila mtu kusema bismillah hakina baraka, Mungu hakitilii baraka. Na bismillah ikifikia mahala ukaitoa kwa dhati kabisa ya moyo, chakula hakikudhuru utakaposema bismillah. Na ni maagizo ya Mtume kwamba samillaha wa kul biyaminika, sema bismillah na ule kwa kutumia mkono wako wa kuume. Wakul mimma yalika, na ule upande unaokuelekea. Kwa hiyo hata unapoanza kuswali pale ni bismillah, unapoanza kuisoma alhamdu ni bismillah, kwa maana ni kwamba waima wewe ni mtu wa isti'ana, kwamba unatabaruku kwa jina la Allah subhanahu, wasoma kwa sababu ya jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ile iqraa bismi rabbikal ladhi khalaqa, ndio ile ni kwamba usome kwa bismillah, ndio pale iqra bi bismillah, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wa man huwa khalaqa huwa Allah. Soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba kila kitu. Wa man huwa rabbuka alladhi khalaqa kulla shay'in huwa Allah wa huwa bismillah. Wa hadha yushiru bismi rabbi, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, ni amri inayoishiria kwamba ukitaka kusoma usome bi bismillah, ukitaka kula bi bismillah, ukitaka kufanya chochote bismillah, chochote chochote ni bismillah. Kwa hiyo hiyo ikawa ni moja katika aya katika surati al-Fatiha. Allahu ni lafdhul jalala, ni jina tukufu katika majina ya Allah subhanahu ya Mwenyezi Mungu, na asili yake huambiwa ni ilahun, hiyo Allah. Bismillahi, bismillahi, kwamba Allahu asili yake ni ilahun, kwamba ni Allah. Ukiweka alifu na lam pale itakuwa ni Allah kwenye ile ilahu. Na ilahu wa man huwa ilahu? Al-ilahu wa ma'luhun. Ilahu ni yule mwenye kuabudiwa, mwenye kustahiki kuabudiwa. Kwa hiyo Allahu maana yake anayestahiki kuabudiwa, ndio maana ya Allah. Kwa sababu bismillahi husemi bismillahu au bismillahi, kwa sababu pale ni kisra, pale kuna kisra, ni bismillahi, lakini kwamba ni Allah yule wamtaja. Wa Allahu wa ma'luhun, ndio mwenye kustahiki kuabudiwa. Ar-Rahman, Ar-Rahman ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Ar-Rahman ni jina katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na Ar-Rahim. Tofauti na Ar-Rahim. Ar-Rahman ya ummu salihan wa taliha. Ar-Rahmanu inamwenea mwema na inamwenea mwovu. Kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni Rahman, muda kwa kuwa kawaumba viumbe wake wataishi katika ulimwengu, awe anamwabudu awe amwabudu, ataishi, akifanya kazi atafanikiwa, Kwa nini anafanikiwa? Kuna jina Ar-Rahman. Ar-Rahmanu linamwaga rehma maalumu ambayo inawaenea, inamwenea kila mtu. Sokona pamoja. Ni imma salihu au talih, imma ni mwema au muovu. Ili jina Ar-Rahmani ndio linaenea. Ndio maana ambiwa mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Wengine utafsiri mwingi wa kurehemu. Na Ar-Rahim hili ni jina muhassas. Tafsiri nyingi wamepita kwamba ni jina ambalo ni Ar-Rahimu ni akhera tu. Hili ya ummu almu'minin, ya ummu almu'minin, kwamba linawaenea waumini tu. Na Ar-Rahim utaionea raha peponi, ili jina la Ar-Rahim. Lakini Ar-Rahimu katika dunia pia ya ummul mu'minin, inawaenea. Iko rehma, rehma wanaopata watu wote ni tofauti na rehma wanaopata waumini. Yule muumini wa kweli kweli anapata rehma ambayo ni tofauti na neema ya watu wote. Neema ya watu wote ni mushtaqu min arrahmani, rehma ya watu wote mushtaqu min arrahman, min arrahman. Na neema ya watu makhsus mushtaqu min arrahim. Lakini arrahim kwa asiyekuwa muumini ni jina linafanya kazi tu pale ambapo mtoto anapokuwa kwenye tumbo la mama. Ndio maana wakati ule tumbo la mama likaitwa Arrahimu, kwa sababu ya jina la Arrahim, tumbo la mama likaitwa Arrahimu. Na pia Arrahim, mtu hupata rehma yule ambaye anayeunga udugu. Anayeunga udugu ana rehma maalumu anayoipata tofauti na rehma ambazo zitawaenea watu wengine wote. Udugu ule wa kwamba umezaliwa baba mmoja mama mmoja, ndugu wa damu, wale ndio anaitwa Arrahimu. Kwa hiyo unapata kitu yule ambaye anaunga nini? Ithnani la yanzuru Allahu ilaihima yauma alqiyama, watu wawili Mwenyezi Mungu hatowatazama siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza qati'ur rahimi. Unaona, arrahimi mushtaqu min arrahim, mwenye kuukata udugu. Kwa hiyo udugu umeng'ofolewa, neno rahim imeng'ofolewa, ambao ni maana yake ni udugu, kwenye jina Arrahim na sio jina Arrahman. Na Arrahim, tazama, ni jina ambalo lafanya kazi wapi zaidi? Akhera, peponi, sio akhera tu, peponi. Kwa waumini makaburini, kwa waumini peponi, na hata hapa katika dunia mtu anapata Arrahim akiwa ndani ya tumbo la mama, au uumini ukiwa mkubwa sana, akiwa ni mcha Mungu, Mungu anampa rehma inayotokana na Arrahim. Ni rehma ambayo inatofautiana kabisa na wengine. Kwa nini? Inna lilmuttaqina mafaza, kwamba hakika wacha Mungu wanakufuzu ambako kwa pekee kabisa. Waweza ukaleta tabu ukasema hiyo mafaza ni nakra liifadati nawaiya min anwai almukhassas, kwamba kufuzu kwa wacha Mungu hakufanani na kufuzu kwa mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ni mutaaliku birrahimi, kumefungamana na jina la nani? Arrahimi. Tunakwenda pamoja. Na Arrahimu hili jina ndio ambalo unaona kwamba rehma inayopatikana mpaka mtoto akaweza kukaa sehemu ndogo ya tumbo la mama na akatoka salama pale pale, akapata chakula yuko ndani ya tumbo la mama, kapata hewa ndani ya tumbo la mama, anafurahi yuko ndani ya tumbo la mama, ana shughuli zake ndani ya tumbo la mama. Haiwezekani ila ni kwa sababu ya Arrahim, jina Arrahim. Na yeye fuko la uzazi tukasema ikaitwaje? Arrahim. Na ndugu akaitwaje? Arrahim. Ndio pale Mtume asema ithnani la yandhuru Allahu ilaihima yauma alqiyama, watu wawili Mungu hatakuwa na habari nao kabisa siku ya Kiyama. Wa kwanza qati'ur rahimi, Mtu ambaye anayekata udugu akasema yule sio ndugu yangu, huyu si ndugu yangu, yule si ndugu yangu. Kama ndugu ni hivyo, je, kusema wewe sio mama yangu, ukakata umama na mama yako aliyekuzaa itakuwaje? Min babi aula, si ndio? Lakini wajarusui, na jirani mwenye shari. Lakini mahalu shahidi pa ismu rahim ni hapa qati'ur rahimi, mwenye kukata udugu. Ndio tukasema kwamba yule mwenye kuwapenda ndugu zake na akawa karibu na ndugu zake na akafurahikia na ndugu zake, kuna kitu Mungu anakiweka katika rahma yake ambayo inatokana na Rahim. Yote majina haya ndio chemchemu za rehma ya Mwenyezi Mungu, Ar-Rahman na pia na nini na Ar-Rahim. Arrahimuna yarhamuhumul Ar-Rahman, kwamba arrahimuna wenye kuhurumiana, hapa ni wote. Yarhamuhumullahu Arrahman, dalili ya kwamba ni wote ni nani? Ni hili jina Arrahman tabaraka wa taala. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, wahurumieni waliokuwepo chini katika ardhi hii, atakuhurumieni aliye juu, sio aliyokuwa mbinguni, aliye juu, samani juu.
Juu makani juu
Makanatan walasta bi walaysa bi makani. Ni makanatan walaysa bi makani. Jamaa, tuko pamoja? Tuko kwenye tafsiri ya Bismillahi Arrahmani Arrahimi. Kwa hiyo ndio maana pepo ikaitwa Rahma kwa sababu ya jina la Arrahim. Moja ya majina ya pepo, pepo pia huitwa Rahma. Fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu wao ni wenye kuishi milele. Kwa nini pepo itwa Rahma? Kwa sababu ya jina Arrahim.